Sitaki nipatie pressure, so ni focus na content na kitu nafanya online. Nikitaka relationship, hiyo ni chini ya maji.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love, thank you so much for the support. Na kila siku nimeambiwa ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini guys. We are road to 1K 9K. Kama huja subscribe unangoja nini? Kwa sababu gari tayari limeshang'oa nanga. Anyway guys, nimewaambia tukipakuliwa na sisi nasi tunapakua. Ni ya nini tuwe wachoyo jamani? Nimewambia mjini hakuna kuwa wachoyo. Yaani chai ikipakuliwa hivi pap, na sisi jamani tunapakua. Kama ulivyosikia jamani, kama hujasikia ama sijui unataka uambiwe namna gani ndio uweze kusikia, maana kuna wale watu ambao masikio yao wameweka pamba, hawataki kusikia. Kazi ni kutaka kujua baby ana date nani saizi, baby yuko na nani, relationship yake ni gani, amepanga nini. Ai jamani, mko na kazi jamani, mko na kazi sana. Na mimi nawaambia kwa sababu maisha ni ya mtu mwenyewe, amepanga jinsi anavyotaka. Na kama mlivyoambiwa, baby mwenyewe amesema na kinywa chake akasema jamani, yeye kama ni kudate ni chini ya maji. Hawezi kuja kuwaambia ni huyu ninaye mdate ama sijui anatoka wapi ama waletee couple content. Kwa sasa yeye bado. Kusema bado haimaanishi eti kuwa hadate. Jamani, nimwambia kila siku mtu anawaonyesha kile ambacho anataka yeye. Akitaka aje awaintroduce boyfriend wake ama aintroduce mume wake, ni kama apendavyo yeye mwenyewe. Lakini baby amesema kwake yeye itakuwa ngumu sana kwa saizi. Kwa sababu gani? Bado ana focus na content. Jamani, nimwambia siku zote hamwezi mix, huwezi changanya vitu viwili, huwezi changanya mapenzi na uje uchanganye content creation. Lazima kuna kitu kimoja ambacho kita outshine, yani kita win, kitakuwa kipaumbele. Maana hizi families nyingi ambazo tunaziona huku kwenye internet zinatuonyesha mahaba, zinatuonyesha mapenzi nini, underground mambo ni tofauti sana. Na ukiona baby ameamua kusema kitu kama hii, ni mtu mwenye ako na uzoefu kwenye industry, amekaa akaangalia, maana amesema nini? Amekuwa in that position ya kuona ako na marafiki wenye wanadate watu na wameweka online, na pia ako na marafiki ambao wenye wanadate watu na wajaamua kuweka wapenzi wao kwenye mtandao. Si eti kuwa mtu hadate, hapana. Ameamua tu privacy ikuwe part of his life. Hata kama mnamjua yeye kama dem wa Facebook, lakini kama Millicent kuna utofauti sana, kwa sababu maisha yake yeye kama Millicent ni maisha ambayo ni ya kisiri sana, na hataki watu wengi wajue, kwa sababu kila siku mnaambiwa the devil attacks what he knows. Yani adui hupigana dhidi ya kitu ambacho anakijua. Kama we unajua tayari huyo ni adui wako, ushamuona, unamjua, huyo ndio yule yule unayemwendea. Sasa adui hawezi pigana na kitu ambacho hakijui. Na ndio maana wakasema sometimes jifanye kuwa wewe hauna na kumbe unacho. Na hivyo ndivyo baby ameamua kuishi maisha yake, kwa sababu huku mtandaoni amesema ya kwamba kuna mambo mengi sana ambaye amejifunza, na akasema yeye hataki kufanya zile content za ati ho sijui face reveal, ati ho sijui meet my baby ama sijui vitu gani, maana hizo vitu ameona kwake yeye ni kama hazimuendei vizuri, kwa sababu akasemaje, sometimes kuna watu wenye nia tofauti tofauti na kuna watu wenye roho tofauti tofauti. Wewe unazieka public in a good way, lakini kuna mtu jamani yako pale, anamfizia fizia, yani anammezea huyo mume wako. Kidogo tu akisikia kuna misagreement kidogo tu, disagreement kidogo, tayari ndio huyo tayari ashaingia kwenye inbox, ndio huyo tayari ameanza kufanya mambo zake, na ndio hivyo unapata katiba inakuwa imebadilishwa. Na ndio maana baby akasema yeye mambo yake, mume wake yeye kumjua, hata kama ni mahari atapeleka kisiri, watoto tu mtaonea, either atawatambulisha awaambie ako na ujauzito ama tayari ashaoleka. Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili mjini. Mngoje mngoje na msubiri sana, kwa sababu yeye kuja kuambia this is my man kwake yeye si kitu la kawaida, ama ati ni kitu ambaye amepangilia kwa sasa. Yani amesema pengine angoje ngoje kidogo aone vile kutaenda, lakini content itabaki kuwa content kama dem wa Facebook, na Millicent atabaki kuwa Millicent kama yeye anavyoishi maisha yake ya private. Na kupitia hiyo ikaonyesha kuwa dem wa Facebook ni mtu mwenye ako na mambo ambaye ameona. Na pia unafikiria ni kwa nini dem wa Facebook amefikia kusema kitu kama hicho? Kwanza maturity. Yani huyu msichana akiamua kuongea kitu anaongeanga from like, unafikiria ni kama amesha experience tayari, amekuwa kwenye hiyo stage na akatoka akasonga mbele, kwa sababu anapeana na examples na anasema ya kwamba hii ndio sababu inafanya mimi sitaki maisha yangu yawe hivi, kwa sababu hasemi tu hataki, Lakini anapeana pia sababu ambazo zinaelekeza yeye kukataa kuishi maisha ya namna hiyo ya maisha ya Millicent kujulikana na dem wa Facebook kujulikana. Na ndio maana akasema unaweza tu kuwa kidogo kidogo wewe umemtambulisha, hata hujamtambulisha mume wako, ndio tayari ameshafika, tayari amekuwa public talk of the town. Kila mahali akienda tayari anaongelelewa, hauko tayari ni picha zinachukuliwa. Unajua maisha ya celebrity ni maisha mengine magumu sana, kwa sababu mtu akishajua tu tayari una date mtu fulani, hata huyo mtu yuko kwenye ziara zake anatembea tembea tu tayari tu ni makamera zina roll zikimfuata. Maisha ambayo inafanya watu wengi sana wanaona ni kama hawaenjoy sana. Mtu hawezi kuenjoy kwa sababu ana feel like ai, hata siwezi tembea kule mjini ama siwezi tembea kule mtaani kwa sababu kila mtu anajua na date mtu fulani, na nikipita hivi tayari kamera zishaanza kuroll, nasikia kidogo kidogo umesha trend. So inazuia watu wengi mambo mengi. Ukiuliza hawa ma celebrities wengi wao jamani wanajutia, wengi husema ati mimi hata na choose maisha ya kuwa private kuliko maisha ya public, sitaki mtu ajue, kwa sababu nimeambiwa kila siku mkileta sisi tutapakua. Ukituletea huyo mume wako, kesho hii mkishakosana pia tayari vile vile mambo yanakimbia mjini, hakuna siri huko. Kwa sababu mtaonyeshana public, mnapendana kila kitu, na pia mkikosana watu wanataka iwe public, kwa sababu ni nyinyi jamani mmetupakulia. Ni nyinyi mmetuonyesha vile inafaa watu wapendane. Sasa ya nini mkikosana watu wakose kuongelelea? Na ni kitu ambacho sometimes inafanya watu wengi wanaenda into depression jamani, kwa sababu mambo yakiwa mazuri unataka kila mtu ajue, yakiwa mabaya hautaki watu wengi wajue, kwa sababu una feel like kinda kuna disrespect, una feel like aibu, kitu ambacho watu wengi sasa wanakuwa ni kama wanakuchekelea, oh, alifanya hivi, ona maisha yametufikisha hapa saizi ndio hao wameachana. Lakini maisha yako yakiwa secret, yani yakiwa private, kuna tofauti ya secret na private. Yani secret ni ile hautaki mtu ajue kabisa kama uko na mtu, lakini private ni ile unataka mtu anajua uko naye, lakini mtu wako ni wako wewe mwenyewe. Na hadi mnakumbuka hiyo juzi juzi mwezi ukianza tu huu mwezi, dem wa Facebook Mr. Right wake ambaye ni partner wake alimtumanishia zawadi. Na dem wa Facebook hapo akasema kwamba mimi nina mtu jamani, siko soko. Na hata pale kwenye Pulse Award jamani, jana alisema nini? Alisema nina mtu majukumu. Haimaanishi ati kuwa sina mtu. Hapana, ni ile tu sijakuonyesha. Lakini kama yuko, yuko. Na akiamua kukuonyesha ni yeye amependelea. Namba 2, kitu ambacho kinafanya dem wa Facebook yeye akaonelea upande wake asitake kuintroduce boyfriend wake, kwa sababu that is another content. Hiyo ni content nyingine. Kuna watu ambao wanafanya lifestyle jamani, kuna familia huku nje zinafanya family content lifestyle ya oh, meet my man, breakfast in bed, sijui a day with my man. Dem wa Facebook yeye sio content yake jamani. Dem wa Facebook yeye tulimjua kama dem wa Facebook as kama msichana humble from all the way kijijini. Sasa kutuletea content ingine inaweza fanya iweze kuua ama iweze kudiminish ama iweze kufanya hii content yake ambayo tumeizoea ikaweza kurudi chini, kwa sababu watu watataka more of getting to know your man na wakusahau wewe ambaye mwenye ni main character wa hizo content. Kwa sababu the moment unaleta content ingine ndani ya content ingine, kuna kabisa sababu ama kuna kabisa jinsi content ingine ita outshine content ingine, itafinyilia content moja chini. Either content yenye tumezoea sisi ya dem wa Facebook itarudi chini ya kumwona dem wa Facebook akiwa mchekeshaji, alafu ile content ambayo ametuletea sisi watu waanze kufocus na hata kutaka kujua mume wake ni nani, mume wake anafanya kazi gani, mume wake anaishi wapi, mambo ambayo haituhusu sisi. Unaona? Lakini sasa dem wa Facebook yeye anataka tu yeye abaki kuwa yeye na tumjue kama yeye. Maisha ingine ya Millicent tumwachie yeye jamani. Na ni kitu ambacho kizuri sana kwa sababu kuna huyu content creator ambaye ni Awinja. Awinja huwezi jua boyfriend wake ni nani, hata pia mtoto wake sometimes ni vigumu, hata sura hatujawahi muona. Na ni kitu kizuri sana ambacho kina avoid kwa sababu huku online kuna trolls jamani. Unamuita mtu wako, unamleta kwa njia mzuri, watu watakwambia jamani, mlete mlete mlete, tu introduce shemeji, sijui nini nani nani, tutakao kumuona kwenye kamera. Kesho hii mambo yakiharibika, wanaanza kuenda kumtusi vile sura yake iko, vile sijui mavazi hajui kuvaa, sijui nini na nini na nini, sijui vile amewekwa. Wewe wanadamu wabaya, ogopa. Wanadamu hawaridhiki. Watakwambia tunataka hizo couple content. Msipozifanya ama mkizifanya wanaanza kuwachunguza na kuwachambua. Hey. Kuavoid hizo maneno zote, ndio maana dem wa Facebook anasema jamani yeye, Ametulia kidogo, mambo ya kusema ati mlete alete content za couples ni ngumu kwake kwa saa hizi, na ni kitu ambacho ni kizuri. Alafu number 3, brands ambazo anafanya nazo si brands ati ziko in partnership of a couple. It is just Dem wa Facebook as Dem wa Facebook. Kuna brands nyingi ukienda kuadvertise ama ukipartner na wao zina talk about family ambazo kwa mfano wewe tupromotie hizi pampers, hizi diapers, haya wewe tuonyeshe this and this, that means you have to have your partner there with you. Unaona, you have to show up your kid kwa kamera akivaa hizo pampers. Mnaelewa kitu ambacho nasema? That one is a family content. That means the brands wakitafuta they looking for somebody who is a family person, ameleta mtu familia yake kwenye mtandao. Dem wa Facebook yeye content zake hazihusishi hizo, ama partnership wake hawahusiki na ati wao sijui tuonyeshe. Kwa mfano Safaricom, wewe umeona Safaricom wakauliza Dem wa Facebook, tunataka kujua partner wako ni nani, ama tuonyeshe how your lifestyle is. Kuna sometimes ukienda kusign nini contract hizi za branding and everything, wanakuanga na hizo vitu zenye wanaangalia before wa choose mtu influencer ambaye wanataka kuwork na yeye. So keep that in mind. Dem wa Facebook anajua brands ambazo anafanya nazo kazi haziko in partnership about family and whatever, na ndio maana Dem wa Facebook yeye mara mingi anasema maisha yake ni yake yeye jamani. Akitaka kukuonyesha za sirini ataonyesha, na asipotaka kuonyesha sirini basi tulia, umjue yeye tu kama Dem wa Facebook, uache kujua ya kusema Millicent sijui amefanyaje jamani. Hivyo mmuonavyo yeye ndivyo hivyo alivyo. Tofauti tu ni kuwa Millicent ni yule mtu mwingine ambaye hatumuoni kwenye kamera, na ni kitu ambacho yeye hajachagua sisi kutaka kujua, na tunaheshimu sana maamuzi hayo na tunapendelea, kwa sababu it is a way of protecting yourself and your mental, kwa sababu mtu wako ukimleta leo hii kwenye kamera alafu aanze kuchambwa, wewe unakosa amani. Hapo unaanza kukuwa na self doubt, unaanza kusema ah, kumbe ni kweli hata sikuwa nimemuona, sikuwa najua yuko hivi. Anyway, nipe maoni yako kwenye comment section. Until we meet, bye.